Chuo cha Kodi ambacho ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kazi yake kubwa ni kujenga uwezo wa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato katika taaluma za ukusanyaji kodi na ushuru wa forodha. Chuo kitakuwa na mahafali au sherehe za mahafali ya 16 siku ya Ijumaa tarehe 24 Novemba 2023. Katika mahafali hayo tunategemea jumla ya wahitimu 508 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti katika madaraja mbalimbali. Kati ya hao wahitimu 508, wahitimu 293 ni wanaume na wahitimu 215 ni wanawake. Katika hao wahitimu 508, wahitimu 253 watatunukiwa cheti cha uwakala wa forodha cha Afrika Mashariki ambacho tunakiita kwa Kiingereza East African Customs and Freight Forwarding Practicing Certificate cha Afrika Mashariki. Kinatolewa na chuo hiki. Wahitimu 43 watatunukiwa cheti cha usimamizi wa forodha na kodi, yani Basic Technician Certificate in Customs and Tax Management ya mwaka mmoja. Na wahitimu wengine 39 watatunukiwa stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Diploma in Customs and Tax Management ambayo inachukuliwa kwa miaka miwili. Wahitimu wanne watatunukiwa stashahada ya juu, yani Higher Diploma in Customs and Taxation. Na wahitimu 117 watatunukiwa shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, yani Bachelor Degree in Customs and Taxation, BCTM. Na mwisho wahitimu 52 watatunukiwa stashahada ya uzamili ya kodi, yani Postgraduate Diploma in Taxation. Hiyo ndio idadi ya wahitimu ambao tutakuwa nao. Tunatarajia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, atakuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo hiyo siku ya Ijumaa, ambapo tunatarajia atawatunuku vyeti stashahada, shahada na stashahada ya uzamili hao wahitimu wetu 508. Lakini pia tumemwomba atoe zawadi kwa wale wahitimu ambao wamefanya vizuri sana katika mitihani yao, hata wale wanafunzi wanaoendelea na ambao wamefanya vizuri. Lakini kwa kuzingatia uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya chuo na mamlaka za mapato za nchi jirani za Afrika, tumealika baadhi ya wakuu wa mamlaka za mapato za nchi jirani za Afrika Mashariki, lakini za kusini mwa Afrika pia. Mpaka sasa mamlaka ya mapato ya Uganda wamethibitisha kuhudhuria. Mahafali ya 16 yatafanyika wakati chuo kinajivunia mafanikio mengi katika utekelezaji wa mpango wake wa 5 wa chuo, ambao pamoja na mambo mengine tunazingatia sana kutoa elimu kidijitali. Tumeanzisha elimu masafa, online and distance learning kuanzia mwaka huu. Chuo cha Kodi ni chuo cha pekee katika Afrika Mashariki na Kati ambacho kina ithibati, yani accreditation ya kuweza kutoa awards, yani vyeti katika madaraja mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwakaribisha nyinyi waandishi wa habari, wageni waalikwa wote Wahitimu, wazazi, walezi, wafadhili na marafiki zetu kuja kuhudhuria sherehe za mahafali ya 16 ya Chuo cha Kodi hiyo tarehe 24 siku ya Ijumaa Novemba 2023 kuanzia saa 3 asubuhi. Pamoja tunajenga taifa letu. Asanteni sana.